Ninachotaka kuongea ni kuhusu usafi wa mazingira. First priority. Usafi wa mazingira, watu ambao wanapika vyakula wachemshe maji and then wale ambao wako sehemu ambazo wanaweza wakachimba hata mashimo ya takataka hata ya take away tu wawe nayo. Haya, chupa za maji safi ziwekwe kwenye dustbin pamoja na vitu vingine ambavyo mtu anakula ndizi anatupa ganda. It's a shame. Spendi. Nashauri kama utaratibu wa mazingira uko vibaya, hayo mambo ndio elekeza yafuatwe.
Changamoto labda kwa pale soko lilipo, changamoto labda ni usafi, choo hamna zaidi, ndio changamoto zilizopo.
Kwa sababu siku unafanyika mnada, ni kweli panatokea uchafuzi mkubwa sana, haswa hizi bidhaa za plastiki hizi, sababu unakuta zinakuja zimefungwa, labda kuna magodoro nini yamefungwa. Sasa mtu akishafungua linatupwa pale, linapeperuka. Sasa huwa ukishakamilika mnada, huwa kuna watu maalum wa kwenda kufanya usafi pale, ili kuliacha eneo likiwa linasubiri awamu ijayo likiwa safi. Kwa hiyo usafi ule tunaujali zaidi. Kuna kampuni inayofanya usafi.
Unatunufaisha sana. Wakazi wa Hombolo wananufaika.
Ndio hivyo tumewasogezea huduma wananchi karibu, wasihangaike kwenda mjini. Uwe nasi watuungishe kama hivi tunavyohangaika.
Tunashukuru sana kwa kutuwekea mnada hapa Hombolo, unatusaidia vitu vingi sana. Yaani badala ya kutumia sisi nauli zetu kwenda mjini, tunatembea tu kwa miguu, tunakuja kununua bidhaa hapa mnadani, tena bidhaa zenyewe za bei rahisi sana, ni bei nafuu, zinatusaidia kwa watu wote, matajiri na maskini. Kama una hela, una jela, unapata nguo.